Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa naitwa Victor Mandala, ukipenda VMM, na nashukuru Mungu kwamba amezidi kwa pamoja nasi. Karibu tupate kuendelea kwa pamoja. Wiki hii tumekuwa katika kitabu cha Waamuzi sura 20 na ni kama tumebakia pale pale tu, na nikakwambia kwamba sikujua atachukua siku ngapi, na ni kama wiki hii yote basi itabakia pale, panapo majaliwa. Kwa hiyo basi, maana nahisi tu kuna mambo kadha wa kadha Mungu anazidi kudrop ndani yangu kwa ajili yetu sote, maana kile ambacho kuambia ni kwamba mi hupata andiko moja katika eneo fulani, alafu ufunuo mara moja tu ya eneo fulani, alafu nikienda pale najipata kuna zingine zaja tu. Kwa hivyo hata wakati mwingine nafika mahali nikiwa safarini kuja kutoka labda nakuja asubuhi, huwa najipata nasikiza tu yale mahubiri ya mahimizo ambalo mimi hukupa, nasikiza tu, nimerekodi kwa hapa, nasikiza, napata pia hata nami nabarikiwa. Kwa hivyo it is ministering to me also. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba ananenea pia, naam, na najifunza mengi. Kwa hiyo basi karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Niruhusu basi turejelee pale kitabu cha Waamuzi sura 20. Kuna jambo lingine ningependa turejee nyuma kidogo katika andiko hili. Tumekuwa tukienda mistari kadhaa kusonga mbele, lakini nataka nirudi pale verse 18 to verse 25. Waamuzi au kipenda Judges chapter 20 verse 18 to verse 25. Mi hapa ni VMM, na kama basi ulimiss, tumejifunza mengi pale nyuma kuanzia Monday na sasa ndio hii wiki inakamilika. Leo ni Thursday, tumalizia wiki hii. Kwa hiyo basi kumaanisha kwamba the past three programs, this is the fourth one, alafu kesho the fifth one, tukiongea kuhusu swala hili. Kwa hiyo basi ama kuhusu kifungu hiki. Kwa hivyo usiwe umekosa lolote. Kama ulikosa, rudi pale nyuma na hakikisha kwamba ili usiwachwe nyuma any other time, chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kama utaambiwa sign in, then it's okay. You can just move forward. Kwa hapo kando kuna alama ya kengele, notification bell. Click your notification bell ambayo iko hapo kando. Then baada ya click your notification bell, hapa juu kuna link, just highlight, copy and share. Hiyo inanisaidia kushare ili nihubirie wengi, tufikie wengi na ujumbe huu wa neno lake Mwenyezi Mungu. Na zaidi pia hapa chini kuna comment section, unaweza ka comment yako yoyote uipendayo, jambo lolote. Kama ni neno limekuwa lako, sema tu amen, nijuze pia unatizama ukiwa wapi na kadhalika. Itanijenga zaidi ili pia nizidi kuboresha vile ambavyo nakufikia kwa mtandao huu. Naam. Kwa hiyo basi kama kuna jambo lolote ambalo ungependa tu correct pale. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili yako. Nawapenda sana. Victor Mandala hapa. Niruhusu kwa ajili ya muda wetu tusome andiko hili chapter 20 from verse 18. Biblia inasema hivi: Waisraeli wakaenda Betheli kutaka shauri kwa Mungu wapate kujua kabila ambalo litakwenda kwanza kupigana na watu wa kabila la Benyamini. Mwenyezi Mungu alitaja kabila la Yuda. Samahani. Samahani hapo kidogo, ilikuwa mafua lakini ilikuwa inaisha. Iko katika last stages, kwa hivyo nashukuru Mungu nimepona. Naam. Labda nikirudi pale, maybe kwa ajili ya muda nisisome yote, lakini tunapata kutambua kwamba hapa katika kifungu hiki, kwa wakati wako please soma Judges chapter 20 from verse 18 to verse 25. Biblia inaongea kuhusu wana wa Israeli wakajipanga, wakamuuliza Mungu, tunataka twende vitani, tutangulize nani mbele? Na Mungu akajibu, tangulizeni Yuda. Wakaenda vitani kupigana na Benyamini. Walipoenda kule wakashindwa, wakapigwa. 22,000 kati ya majeshi wa Israeli wakauawa na Benjamini. Benjamini ni mojawapo wa kabila ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini ikaua 22,000 Waisraeli. Wakasema maybe we made a mistake, maybe kuna pale hatukusikia. Wakarudi kwa Mungu, wakaomba the whole day, wakamwambia Mungu, twende vitani, twende kabisa katika vita, mbona tumeshindwa, twende vitani tena. Mungu akasema endeni, akawaruhusu. Baada ya kuomba whole day samahani, baada ya kuomba whole day, Mungu akawaruhusu wakaenda. Wakaenda vitani tena, 18,000 kati yao wakauawa. Sasa wakashindwa, Mungu, kwani what is not happening? Ni wewe ambao umetutuma. Unajua tulipoanza kifungu hiki nikawa najiuliza pale, nauliza kwani Mungu anaweza kaseti watu wake? Mungu hawezi. Lakini mbona Mungu anaruhusu? Na Biblia inasema vizuri, si kwamba ni miungu, ni Mungu, capital M, capital G, God. Ni Mungu ambaye anawajibu.
Lakini si nabii anawatolea unabii, ni Mungu anawajibu. Wanajua vile ambavyo wenyewe wana wa Israeli walikuwa wanajua vile ambavyo wanasikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo walisikia na wakajua ni Mungu amewajibu. Na hawakuwajibu wakiwa kwa sokoni. Walikuwa wameenda kuomba, wakaomba the whole day, wakamlilia Mungu, alafu Mungu akaongea nao. They knew the voice of God. Walijua sauti ya Mungu. Kwa hivyo walijua ni Mungu amepeana jibu. Kwa hivyo Mungu akawajibu. So Mungu akiwajibu waende vitani, mbona wanaenda vitani? Wanashindwa. Na ndiposa basi nikawa na tafakari hapa, mpendwa msikilizaji. Wameenda the first round 22,000 wakauawa. The second round 18,000 wakauawa. That is 40,000 in total. Nikawa na tafakari, kwa nini? Why did God allow this to happen? Kwani Mungu, kuna kitu Mungu hakujua? Nothing is hidden from God. God knows everything. Kuna kitu kimoja hawakuwa wametambua. Na nikawa naona hivi. Kwa mtu ambaye, maana jana tuliweza kujifunza tukapata kutambua kwamba kuna wakati ambapo wafika, Yesu alisema mwenyewe kwamba kuna vitu vingine ambavyo haviwezi enda pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo there are things ambazo zahitaji kando na kuomba uongeze mfungo. Na vile vile pia naanza kuangalia hapa, nikiangalia context hii naona kuna vitu vingine ambavyo havitashughulikiwa, hutapata suluhisho pasipo kuongeza dhabihu. Kwa hivyo hawakutambua issue kuhusu dhabihu. Na ndiposa nikawa nasema, aha, ni kipi, ni ishara zipi ambazo nastahili kuziona ndiposa nijue kwamba, maana sio kila mahali ambapo hahitaji kutoa dhabihu, sio kila kitu ambacho hahitaji kufunga na kuomba. Kuna vingine tu nanenea. You see, hata Yesu mwenyewe ukiangalia vile ambavyo alishughulikia watu, unapata kuna mwingine anamwambia imani yako imekuponya, mwingine anamwambia umesamehewa dhambi zako, mwingine kimnenea tu, mwingine anamwambia inuka, simama, ushapona, yani simama. Mwingine anapaka paka matope chini, anaguzaguza hivi, ai, matope hivyo tu, kuguzaguza matope, alafu anampaka matope. Yani ilikuwa tofauti. Mwingine anaambiwa enda kwa maji uoge mara 7. Yes, unasikia ilikuwa ni mbinu tofauti tofauti. Kwa hivyo si kila kitu kinahitaji the same formula. Na hivyo basi inanifikisha pale ambapo nauliza, ishara zipi nitaziona ndio nijue nahitaji kutoa dhabihu? When you see the same pattern of failure in your life, ukiona pattern fulani fulani ya kufail, ya kuanguka maishani mwako, then umefika mahala ambapo hahitaji kutoa dhabihu. Kivipi? Unaona wana wa Israeli walienda vitani wakauawa back kiasi. Wameomba ndio, lakini wakaenda vitani wakapata wenzao wakauawa. Mara ya pili wakaenda tena, something is not right, you need to do something differently. Wahitaji kutoa dhabihu. Umefika mahali, nitoe mfano, mtu ambaye umekuwa ukiingia kwa uchumba, unapata ndugu mzuri, mnapokaribia tu kuoana, mnaanza mipango ya harusi, unajipata tu umemchukia, mnapata tu mmekosana for no good reason at all. Sasa hivi uko mahala ambapo miaka inasonga, unajiuliza hadi lini? Kwa sababu miaka inasonga, unaacha na yeye akikuacha hivyo, unapata ameendelea na ameenda amepata mwingine later, ameendelea na ameoa na ameendelea, umebaki hapo. Wewe ni dada ama wewe ni ndugu, kama ni dada ameendelea na maisha yake, amefika mahali ameolewa, umebaki tu hapo. Pia ukipata mwingine inafanyika. Ukiona patterns of failure, then it means wahitaji kutoa dhabihu. Unafika mahali niongea na mtu ambaye unafika mahali kwa familia yenu kumekuwa kila mwezi fulani lazima kuwe na maafa yanatokea, na maybe maafa yenyewe yanatokea kwa barabara, unapata ni ajali ya barabarani, ama unapata ni kifo, mtu anajinyonga tu, anajitia kitanzi. Kwa hivyo unapata kitu fulani kinafanyika kwa familia, imekuwa ni pattern fulani ya failure. Now, I'm just looking at this verse. Of course kuna mambo mengi ambayo tunaweza best, lakini sina muda wake. Lakini napata kujuza kwamba ukiona certain patterns ambazo ni za failure, unapata kila mwezi wa 8, lazima mtu apate ajali, hata kama si kufa, lakini anapata ajali, maybe analazwa hosi, maybe anafanya, ama kila wakati fulani lazima upeleke mtoto wako hospitalini, you spend a lot of money kwa ajili ya treatment. Angalia tu, chunguza, tunapata kila ka season fulani, ka season ka baridi, ka season ka mwezi wa 6 wa 7, ka season lazima alazwe hospitali na anakuwa ako katika hali mbaya. So unakuwa kila season fulani lazima uspend a lot kwa matibabu. Naam, sio hayo tu, labda ya magonjwa. Unafika mahali unapata kuna watoto wako, kila mtoto akifika form 2 lazima drop out kidogo ndiye arudi.
Na si hayo tu, unapata mtu ambaye kwa familia yenu kila mkiolewa lazima ndoa ya kwanza ivunjike, ya pili ndio itastand. Lazima mtu apate mtoto akiwa bado hajaolewa, ndio ataenda kuolewa baadaye akiwa na mtoto mmoja, awe wa kiume awe wa kike. Yaani unapata kwa familia there is a certain negative pattern ambayo si nzuri. Biashara ukianzisha, umewekeza, labda naona naongea na mtu ambaye umewekeza kwa biashara like twice, umechukua fedha, umetafuta loan, uka pump into your business, ukasema naona hapa ndio kuna Mungu ananielekeza, na kabisa ukiangalia ni Mungu amekuelekeza pale. Ni biashara nzuri, si biashara magendo, unafanya biashara right, iko legit. Like ukachukua pesa uka pump in, ukajua this is my future, uka pump in pesa. Baada ya kupump in pesa ikakulika ikakulika ikaisha yote, uf, ukabaki kuangalia, ukasema hapana. Anasema unajua mtu mwenye haki anguka mara saba. Ukarudi tena ukatafuta pesa, ukahustle, ukahustle, ukalipa ile loan ulikuwa umechukua, ukachukua loan nyingine, ukapump in pap kabisa, ukasema round hii Mungu nisaidie, Mungu kwa pamoja nami tena tena tena. Ndio hiyo basi inaelekea kuisha tena. Unajiuliza, ukiona imefika mahali kama hapo, then it's time wahitaji kutoa dhabihu. Nikwambia kwamba dhabihu, of course, naongea kuhusu sadaka, naongea kuhusu kitu ambacho unatoa, kitu ambacho unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza ukatoa, kutoa, mtu, watu tunafikirianga tu kutoa pesa peke yake. No, there are so many things you can give. I talked of it yesterday, kama ulimiss jana, rudi pale kwenye YouTube utapata pale. Make sure umesubscribe, eh? Make sure umesubscribe, na kama unahitaji namba yangu nitakupa at the tail end. Tukimalizia malizia pale nitakupa namba. Kwa hiyo basi ukiangalia hivi vipattern fulani katika maisha, then jua kwamba wahitaji kutoa dhabihu. Dhabihu, jana tuliongea kwa kirefu, unaweza toa dhabihu ya pesa. Unaweza fika mahali utoe dhabihu, ufike mahali unasema hii koti nimevaa, si so and so anaweza, nataka kutoa nipatie mtu fulani. Unapata kuna mtoto pale yatima, hana mzazi na anasikia baridi, unatoa unasema hii jacket wacha nikupatie. Na unatoa, ni kitu ambacho umetoa, ni yako, lakini umeamua kusacrifice kumpatia. Umefika mahali uko na simu unapeana, umefika mahali uko na saa unatoa. Kuna watu hutoa kila kitu, wengine hutoa mpaka shamba, wengine wanatoa magari, wengine wanatoa pesa, wengine wanatoa huduma, services. Unafika mahali unasema mimi nataka nijenge kitu fulani. Maybe church wanataka kujenga pulpit, wanataka kujenga madhabahu, wanataka kujenga, kufanya roofing. Unasema nataka kufanya roofing na msinilipe. I want to offer my services. Nataka kufanya wiring ya church. Fanya wiring for free. Unasema nataka kufanya for free wiring ya church. Na unaenda unafanya, bora tu church inunue vifaa ambavyo vinahitajika, unafanya hiyo wiring free of charge. Kwa hivyo unafika mahali you are offering your services. Kwa hivyo unaweza ukatoa whatever unahisi kutoa, kile Mungu anakuelekeza. Kwa hivyo ukifika mahali uone vipattern fulani, ni wakati ambapo uko ripe wako wewe kutoa. Na ukitoa, nakwambia wakati kama huu, wakati ambao umeiva, ni utoe kitu ambacho Mungu amekuelekeza kutoa. Si tunatoa kile kitu hafifu. Unafika mahali kama ni nguo unapeana, unapeana nguo ambayo imeraruka. Kama ni kutoa pesa unatoa ile ambayo ni change. Kama ni kutoa, kama ni shamba unapeana, unapeana mahali ambapo unaona ni kwa mawe, hata huku unaona value ya hiyo sehemu. Yaani unapeana kitu ambacho hupendi? Hapana. Unapeana kitu ambacho una value pia nawe. Kwa hiyo basi unafika mahali unafanya, ukiona hizo patterns katika maisha, ni wakati wa kutoa. Na ukitoa, Mungu akijibu, na kuambia utapata ushindi. Ukiangalia vile ambavyo ilifanyikia wana wa Israeli walipofika mahali wakaenda, walipotambua mara mbili, tumeshindwa. Kwa nini tumeshindwa? Wakamlilia Mungu na wakapata ufunuo huu. Walienda wakatoa zile burnt offering, wakatoa zinaitwa peace offering na kadhalika, whatever they were giving that those days, wakatoa. Na walipotoa, basi Mungu, jana tulijifunza kwamba unapotoa hivyo, Mungu anachukua vita vyako, anakupigania. Mungu akachukua vita vyao, akawa anawapigania. Nawe pia nakujuza hivi. Kwa hivyo unapofanya hivyo, Mungu atakushindania. Whatever seemed to be like a big mountain kwako, Mungu anaifanya inayeyuka, inakuwa kitu rahisi sana kwako, na unapata ushindi ulio ushindi mkuu zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, ukiona ishara za kushindwa, kipattern fulani, of course kuna ishara nyingi, lakini ruhusu tu niangazie hiyo kulingana na context ambayo tumesoma. Basi ukiona hizo ishara, basi wakati umefika. Waweza fika mahali kwa kutoa dhabihu, unaweza toa, Biblia husema kama kituo ili wahubiri Injili. Waweza toa kwa mchungaji wako, Waweza toa ufike mahali labda wasema kwamba nikaenda kutoa hapa kwenye YouTube kwa hapa hapa ambapo nimepata neno. Sasa tusema kutoa nitoe kwa Victor hapo, ni popote pale ambapo Mungu amekuelekeza wahisi kwamba nataka kutoa hii, basi ni sawa, inaruhusiwa. Na zaidi naomba kwamba Mungu akuelekeze pahali panapofaa, kwa mchanga wenye rutuba, unapotoa pale upate mazao yake kwa wakati unaofaa, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nitajuaje wakati umefika wa kutoa dhabihu? Nitajuaje? Labda wajiuliza ishara ni zipi? Basi ndio hizo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niruhusu tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na popote pale ulipo hakikisha kwamba umesubscribe, na kabla pale, iwapo ungependa kusemezana nami pale, ungependa kunipigia simu, tuombe pamoja, tutiane moyo, nambari yangu ya simu ndio hiyo. Ama vile vile pia wasema kwamba mimi ningependa kutoa dhabihu yangu, na hisi wakati wangu umefika wa kutoa dhabihu yangu, ya kutoa sacrifice yangu, basi na ungependa kusemezana nami zaidi, ama unataka kutoa kwa nambari hiyo, feel free. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Na personal mobile number, weza semezana nami wapo ungependa tuombe pamoja, tusemezane, tushauriane zaidi, ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Na kwa kila jambo usije ukaacha mambo yanafanyika tu, nafikiria yanapita kwa akili, nafikiria maybe si mimi yanazungumziwa, ni wewe yanazungumzia. Kama umejipata kwa hali kama hiyo, please don't waste time. Whatever, sijasema ni kitu fulani, Kile Mungu ataweka moyoni mwako kufanya, do it quickly kabla mambo yawe mabaya zaidi. Na bila shaka aonaye kwa siri huyu Mungu anayekujali anakupenda sana na anatamani ukapate kusonga katika level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then kando na hayo, click notification bell, kuna alama ya kengele kwa hapo kando, notification bell, bila shaka click pale, na zaidi copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, sema amen, ama nijuze pia unatizama ukiwa wapi, tusemezane zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? God bless you. Semezana nami pia pale kwenye nambari yangu hiyo ya simu, na Mungu akutende wema. I love you all, nawapenda sana, na katika yote wacha tuzidi kwa uaminifu kwa Mungu. Na kando na hayo dhabihu na nini, hakikisha kwamba pia umekuwa mwaminifu kwa kama umeshafanya pledge yoyote mahali, please fulfill your pledge. Kama umefika mahali mambo ya tithe, please hiyo hata tusiongee juu yake, hakikisha kwamba uko mwaminifu kwa mambo ya tithe na kadhalika. Hayo yote yatakusaidia kuweza kusonga mbele katika maisha. Usikae stagnant, usonge mbele. Ni maandiko, si Mandala amesema. God bless you. Semezana nami pale 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, au vile vile pia kwenye mtandao hapa chini ya video hii unaweza kuweka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako pale. God bless you. I love you all. Labda wajiuliza, nitajuaje kwamba ni wakati wa kutoa dhabihu? Ishara ni zipi? Ndio hizi hapa. Mungu akutende wema. Victor Mandala, nawapenda sana. Bye bye and subscribe, eh?